Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina, shifaa sudurina wa dhahaba hammina ghammina wa nura sudurina. Allahumma ij'al al-Qur'ana jala'a ahzanina warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'alhu hujjatan lana la alayna rabbil alamin. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina. Ya Rabb, taqabbal minna, علمنا ما ينفعنا. اللهم علمنا معاني الآيات حتى نعرف كيف نعبدك كما ينبغي. لك الحمد يا رب، لك الحمد، اللهم لك الحمد كل حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، jana tulisimama katika aya ya 10 na 11 nafikiri. Naam. Tulisema kwanza kisa kwa ufupi kuanzia aya ya 9. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Am hasibta anna ashab al-kahfi wal-raqim kanu min ayatina ajaba. Kama tumeelezea kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kauli, kwa sababu ya makafiri walikuwa wakisubiri jawabu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo lazima jawabu iliyokuwa nzito ya kuonesha umadhubuti na usahihi wa haki hii ya maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, authenticity, uzito wake na thika, lazima iwe kwa mfumo huu. Am hasibta anna ashab al-kahfi waraqimi kanu min ayatina ajaba. Nafikiri kwamba jambo hilo ni la ajabu sana, hata umekuwa wanataka kukuuliza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea hapa kwa ufupi kwamba hawa vijana wenyewe ashabul kahfi waraqimi idh awa alfityatu ila alkahfi faqalu, walipokimbilia kwenye pango wakasema rabbana atina min ladunka rahma, ewe Mola tupe kutoka kwako rehma. Na rehma kutoka kwake ni ile hali waliokuwa nayo kwamba mshakimbia watu wao, wako hapa hawajui wafanye nini. Kisa hichi ukikaa ukilinganisha na kisa cha Firauni na huko anafuatia Musa na watu wake walipofika kwenye ukingo wa bahari, jeshi liko nyuma na wao hawajui waende wapi. Mfano wake ni mfano hawa wamefika katika pango, tushakimbia wale, wanaweza wakatufuatia wao wakatukuta hapa wakatukamata wakatuua. Lakini tazama jawabu ya Musa alayhi salam waliposema watu wake, kaambieni inna la mudrakun. Waliposema inna la mudrakun, wameshatupata watatufikia hawa, katika surati Shuara tunasoma. Lakini Musa akawajibu with confidence, kwa kila uhakika thabit, qala kalla, kajibu nini? Abadan, hawatudiriki. Jeshi hilo hapo linatupata, sisi wapi? Tukimbilia baharini ndio khalas tunakufa. Kaambia qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Bimil'i alfahm, fahm yani nasema fam, bimil'i alfam, kwa kujaa mdomo, bimaana kwa hakika na madhubuti hasa. La kalla inna liya inna ma'iya rabbi, inna ma'iya rabbi sayahdin. Ma'i, ma'iyatullah, hapa niko pamoja na Mwenyezi Mungu wangu na ataniongoza tu. Hapo ndo pale pale ikaja wakati ule, fa auhaina ila Musa anidrib bi'asaka al-bahr, piga kwa fimbo yako bahar. Hapo hapo ikagawika, fanfalaqa, ikajigawa bahari sehemu mbili, kila moja ikafarikiana sehemu mbili. Fakana kullu firqin, kila upande ikawa kama nini? Kataudi alazim, kama jabali adhim iliyosimama huko. Unajua ile maji ukikusanya atapanda juu, atapanda juu. Halafu vipi yamezuilika maji? Unataka kizuizi chenye pressure hali ya juu kabisa kuzuia, ikawa kama jabali. Maji yakimwagika katika tangi la lita 2000 3000 huwezi kuzuia, sikwambii bahari. Alafu kagawa bahari mpaka ardhi ya bahari mkawa mnaweza kupita, jeshi likapita. Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Hapo hapo akaambiwa ipige Ipige bahari itagawika, wenye hao wakapita, na wale wakaona kumbe bahari imefunguka, Mwenyezi Mungu ndio kishapoteza, anaacha potea, hataki wenyewe kuongoka. Na wao wakajitia, sio kwamba sije kwamba ikafungika. Ingelikuwa wamefikiria hivyo, ingelikuwa kwamba kama mshaamini kwamba Mwenyezi Mungu wake ndio aliyefanya hivyo, kwa hivyo wanaweza kutenda kila hii. Imetokezea fluku, labda akafanya uchawi wake Musa, wacha na sisi tuingie. Baada ya kuvuka wale, Musa anamwambia Mola wake, nipige tena irudi kama mwanzo. Sasa ngoja, kwani mwanzo ulikuwa unajua kupiga umeambiwa au sio kwamba nini? Tukaambia idhrib bi'asaka al-bahr, piga. Akaambia iache hivyo hivyo, iache hivyo hivyo, wewe nenda zako tu, kimbia na jeshi lako, mimi najua la kufanya. Sijakwambia upige kwa sababu mimi nashindwa kuiamrisha bahari kun fayakun, gawika kagawika. La, nimekupa ili uoneshe watu wako upate moyo kwamba umetegemea nundu, yani ukisema kwa mfano bimaana umetegemea ndipo umetegemea kwa Mola mwenyewe, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio akukunusuruni. Hapa vijana hawa wameshakimbia. Baada ya kukimbia, idha alfitya alkafi qalu rabbana atina min ladunka rahma. Rehma gani wanayoitaka kwa Mola wao wakati ule? Rehma gani wanayotaka? Kila aina ya rehma. Tumekimbia nao, tumegombana nao huko, alafu kisha kwa bila shaka wamekimbia huko, wakirudi watakamatwa ama watauliwa, warudi kwenye kufuru. Na wao imani ikiwajaa hakuna njia ya kurudi katika kufuru, wanaogopa kurudi kwenye kufuru. Kwa hivyo hapa wao hakuna pa kugeuka ila kwa Mola. Hiyo dini tulikuwa tukimtetea mwenyewe dini yake, sasa hivi ndio wakati umefika, sasa tunakuhitajia. Na Mola anaona, innani ma'akum, kama alivyomwambia Musa na Harun, innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi pamoja na nyinyi ninasikia na ninaona kila kitu. Nenda sasa hapa. Kwa hivyo wahayi lana min amrina rashada, tutengenezee tupate uongofu wako. Kitu gani cha pili? Hatua mwanzo tushafika hivi tulipofika, na tushafika kwenye pango, tutengezee hayi lana, to prepare for us, jambo lolote tupate ule uongofu wako. Kitu gani tunachotakiwa sisi sasa tufanye baada ya hilo ya Rabb? Sasa hapo tena Mwenyezi Mungu kisa anatuleta kwa ufupi hapa katika aya hizi, fadharabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, anasema tukapiga masikio yao kwa kuyaziba, tukaziba ala adhanihim fil kahfi, ndani ya pango hilo, sinina adada, miaka ya idadi mingi. Nitakuja kueleza baadaye sinina adada ndio vipi. Halafu hapa thumma story inakwenda in short tu, miaka imepita yote ile, thumma ba'athnahum, kisha tukaamsha. Na hapa asli yenyewe thumma aiqadhnahum, lakini aliyaqadha baina an-nawm wal-yaqadha, baina kulala na kuamka ni muda masaa, saa siku nzima moja. Lakini inapokuja fika hadi kwamba kulala miaka 309 ni kama kufa. Kwa hivyo majazi imetumika kauli ya ba'th, kufufuliwa, na ilhali ni kuamshwa. Thumma ba'athnahum, kwa sababu hapa fadharabna ala adhanihim, tukapiga masikio yao ili wasisikie sauti za nje, wapate kulala usingizi mnono, usingizi mzuri, deep sleep. Kwa hivyo hapa ukitazama kule katika yule Uzair, alafu kasema nini aliposema nini hapa alafu nini kasema nini Uzair kule katika nini, au kalladhi mara ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, kapita mji wote umekufa dead kabisa. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, vipi? Faamatahu Allahu mi'ata am, kule ni faamatahu Allah mi'ata am, amemfisha miaka 100. Hapa nini Mwenyezi Mungu fadharabna ala adhanihim, na hii kuonesha kwamba hajafa, na kama aya zinazofuatia na geuza geuza udhata yamini udhata shimali, dalili ya kuonesha kwamba tumewacha wako hai, tumewacha walale, hawa tunaacha walale, huku itakuwa kuwafisha na kufufua, kuwafisha la Mwenyezi Mungu anaweza kumfisha miaka 100 akamfufua. Uzair anaweza kuwalaza hawa miaka 309 akawafufua akaamsha. Hiyo ni haki Mwenyezi Mungu. Anaweza kuwafisha kama Ibrahim kaambia wakati wewe nyama wenye nini ndege wanne hawa, alafu kisha Gawa sehemu mbalimbali, changanya nyama ya kuku pamoja na nyama ya njiwa pamoja na nyama ya kunguru, nyama asio, halafu kisha gawa sehemu mbalimbali, halafu kisha waite hilo moja. Na Mwenyezi Mungu anaweza kufanya kama kumwambia Isa, fanya chukua tini, fanya kahaiati tair, kama mfumo shape, yani tunachezea udongo sisi kufanya vinyago na kufanya nini, fanya kama ndege, halafu puliza, sema ruka biidhnillah, hiyo inaruka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka. Na mtoto yule aliyeuliwa katika Bani Israeli akaambiwa nini? Chinjeni bakara, halafu kisha mpigeni atafufuka. Basi akusema aliyeniua ni fulani, halafu basi akafa. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka. Hapa kisa kwamba ninawalaza ili uoneshe variety ya miujiza kwa Mwenyezi Mungu, anatanabahisha utukufu wake, adhamatullah, utukufu wake hapa katika walaze katika Surat Al Kahf. Vijana hawa fitia, Mwenyezi Mungu asema thumma ba'athnahum, tukawafufua, la tukawa nini, tukawaamsha. Na kuamsha kwenyewe ni mfano wa kufufuliwa kwa miaka iliyokuwa mingi, sawa. Hapo unapata nini? Kilima thumma ba'athnahum, kwa nini imetumika ba'athnahum? Asema thumma aiqadhnahum, sawa. Thumma ba'athnahum lina'lama ayu alhizbayn ahsa lima labithu amada, ili ni waji lina'lama. Wakati wote unaona ni kauli lina'lama, sio Mwenyezi Mungu ili sisi tujue, Mwenyezi Mungu yaalamu kulli shay, bali yeye ndo mwenye kuumba asbab, huwa musabib al-asbab, mwenye kusababisha zote asbab. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajua, lakini kila unapoona lina'lama, ili nitoe ilmu hii watu idhihirike kwa watu wapate kujua, lina'lama, ili watu wapate kujua ayul hizbain, lipi katika makundi mawili haya ahsa. Hii kaul ahsa, ihsa ni dhibiti wa idadi, au sio? Ahsa lima labithu, kwa ule muda waliokaa, lima labithu amada, sawa. Na hapa ahsa ni fi'il madhi, yuhsi ahsa, lakini ungesema hal hii fi'il madhi kweli au kama si fi'il madhi itakuwa ni ismu tafdhil, kufadhilisha. Hadhi ahsa min hadha, idadi yake madhubuti zaidi kuliko hawa. Ili kundi gani watakao kuwa right? Kwa sababu wenyewe walioamka wanaulizana tumelala muda gani, siku au baadhi ya siku. Wengine wanasema la, ni muda mrefu. Ikiwa baina ya hizbain watu wale watu wao kaumu zao waliokimbia, hawa ndo wale watu wetu waliokimbia siku zile, imebakia kisa katika mystery, haijulikani, katika ghumudh, watu hawajui vipi hawa ndo hawa, kumbe na dalili hizi pesa zao walizokuwa nazo, wariqikum hadha ila Madina. Kwa hivyo sababu gani hal hizbain hawa tuache hivi makundi mawili, yupi katika hao waliojua hesabu zaidi bidhabt miaka mingapi wamelala? Hapa la hawa la hawa, alileta haki ya idadi yenyewe aliyokana, nahnu naqussu alayka nabahum bilhaq. Huyo mwenye Allah subhanahu wa ta'ala ndio atakayekupa idadi hasa. Hawa wanashindana tu, wapi katika hawa wataleta hesabu iliyokuwa sahihi, hesabu muda gani wamelala, hawezi kujua. Kwa hivyo na hii kaul ahsa ikiwa kama ulivyosema ismu tafdhil kabir akbar. Tayeb, yenye kufadhilishwa nini hajatajwa. Haya, basi lazima katika kusema wakati wote ukaleta ile mufadhali nini, kama unasema Allahu akbar, akbar min madha, nani aliyokuwa kabiri ili Allah awe akbar min? Hii comparative degree katika lugha ya Kiingereza tunasema big, bigger than. Allahu akbar, kwa Allah ikiwa the biggest of all, Allahu al-akbar, unatia alif lam, the biggest, yeah. Lakini hakuna kusema Allahu al-akbar, la, kama kwamba unaweka mukarana baina Allah na vitu vinginevyo. Kabir, akbar, al-akbar, big, bigger, the biggest, la, haiwezi kuwa ila Allah akbar. Chochote unachokifikiria kwa kweli kabir, Allahu akbar minhu. Kazi yako umesikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, min kazi yako, kimbilia kasali. Usingizi wako, la, Allahu akbar, uko usingizi wako kasali. Allahu akbar min kulli kabir. Kwa hiyo inaingia kila kabir, Mwenyezi Mungu akbar minhu. Mtu kakamata nini jembe lake, anaweza sikia Allahu akbar, Allahu akbar, basi hapeleki chini kupiga ardhi, huyo tupa huko kwa nyuma, huyo anakimbilia kwenda kujitayarisha kwa ajili ya kwenda kusali. Hii maana yake Allahu akbar bimaana kwamba Au utaona Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. A'lam min nani? Hii kuonyesha ilmu yake haina mada nihaya. Kwa hivyo hapa tukiwacha kwamba hii tafsiri baadhi ya watu wanapenda kujua kwa nini imetumika ahsa bima amilu bima labithu amada. Hii inakuwa ni maana yake katika makundi mawili haya, lipi lililohesabu sawa sawa muda waliokaa hawa vijana wa pangoni? Lakini Mwenyezi Mungu ikiwa hawa sawa, ikiwa hawa sawa, Mwenyezi Mungu anakupa ile kwa sawa kwa hakika. Na tutakuwa na wakfa ndogo hivi katika masala ya walabithu fi kahfihim 300 sinina fazdadu tisa baadaye. Lakini sasa tuendelee hapa kwamba hapa baadaye anasema nini? Nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq, aya 13. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu anasema kwamba sisi nahnu naqussu alayka ya Muhammad, sio wao Wayahudi waliotoa stori zao na kuwapa wale Makureshi. Kuna mengi ya uongo ndani yake amewaambia, lakini mimi nakupa hasa bilhaq, na kisa kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu basi kinakuwa daima bilhaq, hakina upungufu, hakina kuzidisha, hakina kupunguza, hakina uongo ndani yake, hakina kubadilika, hakina ila vile vile bidhabt. Nahnu naqussu alayka naba'ahum na bilhaq. Na Mwenyezi Mungu akasema sehemu nyingine, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima wahayna ilayka, katika sura Yusuf, sio ahsana alqasas na qissa. Na wanasema nini maana qasas? Ni kisa, sio? Na asli ya kisa, wanasema zamani walikuwa qasasini al-athar, wenye kufuatia athari za watu, wakitaka kujulikana nani kapita hapa, aliyekimbia kaiba, ukafanya nini, kaua, wanasema wanafuata athari yake za nyayo mpaka wanamjua huu mguu wa fulani, kwa hiyo wanaenda kumtafuta ili wampate bidhabt mtu aliyepita sehemu hii mpaka kafika wapi. Walikuwa watu walikuwa wana experience mambo kama haya. Kwa hivyo kuchukuliwa maana qasas an tatabbu al-athar liyalam alwaqi', yani kufuatia ile athar alama mpaka ipate ile alwaqi'. Hivi ndivyo walivyoelezea Sheikh Sharawi katika kuleta kwamba kisa visa hivi, nahnu naqussu alayka ya Muhammad naba'ahum, na naba ghair alkhabar. Alkhabar ni khabari yote tu, lakini naba inapokuwa khabar adhim inaingia kwenye kilma naba. Amma yatasalun ani naba alazim alladhi hum fihi mukhtalifun. Habari muhimu ni ya kufufuliwa, na kuna kiyama, na kuna hisabu, na kuna moto, na kuna pepo, na kuna sirat, na yote haya na starehe za peponi na adhabu kali ya motoni. Hizi yatasaluna ani naba alazim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kwa hivyo naba hapa ilipokuwa hawa Makureshi wamekwenda mpaka Madina kwa ajili ya kutaka kusema nini mambo tumuulize ili tumuone ukweli wake na uongo wake, astaghfirullah, na kumbe kwa hivyo hapa ishakuwa ni naba muhimu kwa Makureshi sasa. Na waambie huu ndio ukweli wa mambo. Hawa waliosikia hayo wamesikia upande mmoja, one side of the coin, mimi nitakupa both sides of the coin. Waliosikia huko na ya kweli vipi ilivyopita hasa. Kwa hivyo hapo unapata ile habari rasmi iliyotokezea hasa kuhusu ambayo iwe ibra kwa ninyi, funzo mpate kujua kusudi lake ni nini. Nahnu naqussu alayka nabaahum, habari zao, bilhaqi, kwa haki kabisa. Naam, kwa sababu siku zote wenye kutoa habari, wenye kuelezea, hakuna kama anavyoelezea mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu chochote unachukua kutokana na Qur'ani katika kisa yote, lazima kisa hichi ukiamini 100% kwa sahihi. Hata mambo yasiyoingia akilini mwako uamini, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu mwenye kusema. Vipi kapaishwa subhana alladhi asra bi'abdi layla min almasjid haram ila almasjid aqsa, moja kwa moja pap pap pap, kufumbana kufumbua, kishafika Baitul Maqdis, akawasalisha mitume pap pap pap, thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara. Mnampinga, mnatia shaka kwa walioona. Walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, huko walimuona indaha, hapo hapo jannatul mawa. Huko tena kuna mambo yakhsha sidrata ma yakhsha, vitu wanavyoviona hajakosea jicho wala hajasema uongo. Ma zagha albasara ma tagha laqad raa min ayatihi alkubra, hakika ameona katika ayati za Mwenyezi Mungu ishara kubwa kubwa ameziona. Kwa hiyo maneno kama haya, maneno ambayo hayaingia akilini kwa kiakili ya kibinadamu, Lakini akili kwa akili ambayo inamjua Mwenyezi Mungu adhamati wa subhaniyati, utukufu wake. Kwa hivyo ukishasema subhanallah, na yeye ndio alosema, hajasema mwenyewe kenda, la asra biabdihi. Kwa hivyo nguvu za Mwenyezi Mungu zimepita katika kumpaisha, kumpeleka juu ya mbingu saba zote mpaka kufika huko. Kadhalika kisa chochote ya naru kuni bardan wa salama, ile sheria properties za moto kuunguza na kuteketeza na kutoa joto. Moto unatoa joto, moto unaunguza kila kitu mpaka unakausha, unaharibu kabisa, sio la haya mambo. Hizi properties zako mbili za moto, kutoa mwangaza, tunaotaka mwangaza wako, lakini kwa kuwa moto kwa kuwa wewe unatia joto mpaka jasho mtu lamtoka, kakaa chini ya moto, kuni bardan, unguza kamba alizofungwa ili awe huru, lakini kwa yeye mwenyewe mwache hivyo hivyo, hata tone la nini isije ikafanya nini mabalanga au nini katika mwili wake, atoke salama. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kwa hivyo hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Anapokuwa Mwenyezi Mungu anapitisha amri yake, usiseme kwa nini, sababu gani, ukataka kutia question kutumia nini properties, physical and chemical properties ya vitu mbalimbali alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Muombaji yeye huwa musabibil asbab. Unataka kumkwiri kwa nini kafanya hivi? Kwa sababu yeye katuumbia hivi, sasa hivi kageuza. Sasa mwenyewe amri, kwa hivyo unachokifanya mwenyewe bila anavyotaka mwenyewe. Vipi watu wamelala miaka 309? La, Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Kulala kwa wao miaka 309 na kuumba mbingu na ardhi na vyote unavyoviona, miujiza na bahari kubwa yote, kitu gani kikubwa zaidi? Kulazwa watu hao kwa miaka hiyo au kuumba mbingu na bahari na subhanallah. Kwa hivyo hivi vitu vyote vinavyotoka kisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, usije ukatia shaka, vipi itakuwaje, kafanya hivi vipi, naingia akilini watu walale miaka 900. Mulhidini wanafanya hivi, atheists, watu wanaopinga Qur'ani na maneno wengi tunawasikia wanasema itakuwaje hivi, hizi hadithi za Esopo, hadithi za Juha Kalulu, hadithi nini, watu walale miaka 309 halafu waamshwe. Ya unazungumza na maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu hivyo haya. Iko wewe umeliona hilo kama maskhara, sukhria. Yale yote wewe mwenyewe nafsi yako ulivyoumbwa, mbona useme vipi binadamu kaumbwa? Kwa mbona useme kwa maskhara? Kila kitu unaona utukufu wa Mwenyezi Mungu katika mwili wako, utukufu wa Mwenyezi Mungu katika akili aliyokupa, lakini hujui kutumia akili yako sawa, kwamba ikiwa kaweza kukuumba wewe akakujalia unakwenda na kurudi na kufanya yote hayo, huoni makubwa hayo? Na utaona wengine watu madaktari wakubwa na lakini wamenoa katika jambo hilo, akili zao zimewapoteza. Kwa hivyo hapa nahnu naqussu alayka nabahum bilhaq innahum fityatun amanu birabbihim, hawa ni vijana ambao innahum fityatun, na vijana waliokuwa mahodari wenye imani zao kali, vijana waaminifu hasa watekelezaji, wamekhiari kuacha kila kitu, starehe zote za kwao kwa ajili ya kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu, hayyi lana min amrina rashada. Naam. Kwa hivyo hapa innahum fityatun amanu birabbihim, hawa vijana wameamini, amanu birabbihim, al-imanu billahi ilikuwa imani ya hali ya juu kabisa. Innahum fityatun amanu birabbihim, wamemwamini Mola wao vizuri. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema amanu birabbihim wazidnahum huda, na tukazidisha hidayah. Wameamini, lakini imani yao inataka nini? Kukuzwa na kuthibitishwa kwa nguvu katika nyoyo zao. Lazima waoneshe mambo ya kuonesha kwamba wao katika haki na usiogope, Mwenyezi Mungu pamoja nanyi. Kwa sababu imefika kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatetea dini hii, kaona kila aina adhabu wanaoteswa watu wake walioamini, wale maskini na watumwa, ikawa hawezi kufanya jambo. Imefika hadi huyo anayemtetea ami yake akafariki baada ya miaka 10, na yeye analingania watu hata watu 200 hawajafika huko, ami yake anakufa, ndo mkubwa wa kabila yao Bani Hashim, Abu Talib, na wife wake anafariki, anayempoza moyo nyumbani Bi Khadija. Hakukaliki tena, hakukaliki Maka, kenda zake Taif. Taif kakuta asi kulikuwa na kupigwa mawe mpaka akamtoa damu. Arudi akaingia katika himaya ya mushrik.
Lakini mpaka inafika hadi naye wakati anarudi anapiga kelele, Mtume sasa anasema anaelekea kwa muda wake, unanipeka kwa nani? Wa karibu ndo hali kama hawa, mbali ndo hali kama hii. Ila man takiluni. Halafu mwisho manake inafika mtu anafikia at the point of despair, point ambayo karibu tena anataka nini, anaona kama mambo yamemzidi na haya mambo. Lakini kwa Mtume SAW salam na kapewa kazi hii na Mwenyezi Mungu, inapofika taklifa mwisho mwisho wa point ya kuweza kustahimili sabra yake, Mwenyezi Mungu anateremsha uwezo wake. Kwa hivyo inafika stage kwamba Mwenyezi Mungu mwenye kujua kila kitu. Hapa subra yako imefika mwisho. Hawa vijana hawa kushaingia katika pango hili, subra imefika mwisho. Mtume SAW salam Maka kaona hali ilivyo, Madina kaona namna gani aliofukuzwa kwa mawe, hamtaki na wakampiga mawe. Kwa hivyo hapa ndio hapo anapoelekea kwa muda wake, Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati. Allahu akbar, naleta shaka yangu kwako wewe kwa udhaifu wa nguvu zangu, hali ndio mshanifika kama hii, wa qillati hilati, na hila zangu zimepungua, zishakuwa ndogo, wa hawani ala nas, namna gani umenifanya dhalili, na mimi ndo mtume wako, mimi ndo natetea dini yako, miaka 10 ishapita niko katika kazi hii. Unajua binadamu yote anafika stage basi khalas anashindwa, na Mwenyezi Mungu akasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kwa hiyo ya arhamar rahimin, anta rabbi wa rabbul mustadhafin, wewe ndio Mola wale waliokuwa dhaifu. Kwa hivyo katika dua yake kaomba kaomba, lakini mwisho anasema in lam yakun bika alayya ghadhabun fala ubali, ikiwa hayo yote yanonifika sio kutokana na ghadhabu zako juu yangu mimi, basi wala sijali, sijali, nitaendelea na kazi hii. Kwa hivyo najikinga, audhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu dhulumat, najikinga kwa nuru yako ambayo imenawiri giza vyote imeondosha kabisa, na iliyotengeneza wasaluha alayhi amru dunya wal akhirah. Kwa hivyo kutokana na hali hii akarudi kwa Mola wake kwamba mimi sibali yatokezee yatakayotokezea, kwa hiyo uko radhi na mimi, basi nitaendelea nayo. Na kutoka hapo akarudi kaingia Maka katika himaya ya mushrik. Lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu akataka kumkirimu kwa hii safari ya Miraji iliyotokezea, kutia nguvu tena, awe na azima ziada na nguvu mpya, ari mpya, au? Kwa hivyo aendelee na kazi yake ya Mtume. Kwa subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kila kitu na anakipanga kila kitu kwa mpango wake, na ili lazima amtesti yule muumin ila hadi gani imani yake itamfikisha. Hawa wamshafika na wamshakuja kwa wamshatekeleza, wamshafika kwenye pango. Nini hatua inayofuatia hapo? Tunataka hidayah yako ya Mola. Ndio kwa maana akasema nini, wametaka nini, kwamba wahi lana min amrina rashada, tuoneshe uongofu gani uliofuatia baada hapa. Ungetaka tubakie kule basi tungelitua. Sisi tumefika stage lazima tukimbie, au si? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa ndo anasema hapa, wazidnahum huda, tukazidishia hidayah. Walikuwa na lazima upate hidayah. Wazidnahum huda, Mtume sasa akapata hidayah gani? Kwa kupelekwa safari ya Miraji, kutoa nguvu tena fresh kabisa. Hawa hidayah yao la nyinyi special hidayah, mtakulazeni mpumzike kabisa, hiyo kazi mshafanya inatosha. Sasa nitafanya jambo ili iwe miujiza kwa wale watu wale. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema warabatna ala qulubihim, warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Warabatna ala qulubihim, rabat kufunga kitu, kukaza ikawa madhubuti, au sio? Tukazifanya nyoyo zao ziwe madhubuti tena. Warabatna ala qulubihim, na maana ni kwamba na tukazitia nguvu nyoyo zao. Rabt alqulub ninasema nini maana yake hasa? Na hiyo ndio hapo Mwenyezi Mungu wazidnahum huda, tukazidishia hidaya, ikawa sasa nguvu mpya nayo. Halafu isitoshe warabatna ala qulubihim, Yani ukitazama qaul rabt, kufunga chochote, sio qalb, kuifunga moyo. Tukienda katika kisa cha mamake Musa, alisema Mwenyezi Mungu, wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, moyo wa mamake Musa alikuwa khalas tayari na farigha, manake inakuwa ile subra yote ishaondoka. Inkadat latubli bihi, alikuwa tayari atoe siri zote, atoke akamchukue mwanae akamtia katika sanduku amrejeshe, khalas, potelea mbali. Wakija askari wakitaka kumchinja mtoto wa kiume, ule mwaka wa kuchinja chinja mtoto wa kiume anazaliwa, potelea mbali, takatokezea la Mwenyezi Mungu asema laula an rabatna ala qalbiha, lao ingelikuwa hatujamfunga moyo wake. Tunasema ribat, ribat maana yake alhifadhu ala ma fi shay almarbut. Alribat bimaana nini? Alhifadhu ala ma fi shay almarbut, kukihifadhi kile kitu kilichofungiwa ndani kisivunjike, kisitikisike, kisipasuke, ili moyo ule usije ukapasuka akazimia akafa kwa kihoro au jambo lolote kitokea, sio? Kwa hivyo hapa laula an rabatna ala qalbiha, kwa hivyo in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin, ili awe katika wenye kuamini. La, mwache aende, kila kitu kinakwenda. Kwa hiyo bila shaka kapata ilham, mwachie, wacha aende, mwache mtoto atachukuliwa, atakuhifadhiwa na tutakurejeshea. Ndio pale ikaja mwanzo sura al-Qasas kaambia wa wahina ila ummi Musa an iqdhi fihi. Mambo mangapi yamekuja pale katika sura al-Qasas? Mambo yaliokuja ni mambo manane yametaja. Kwa hiyo mambo alomwambia wa wahina ila ummi Musa, tukamwambia mamake Musa nini? Anirdhiihi, kwanza mnyonyeshe kwanza, kazaliwa mnyonyeshe. Fa idha khifta alayhi, wasije askari ukawa unamwogopea, faalqihi fil yam, tumbukize katika sanduku, mtie katika bahari. Wala takhafi wala tahzani, usiogope wala usihuzunike. Na ahadi anampa, inna radduhu ilayki, sisi tutamrejesha kwako. Sio hivyo tu, na unambashiria nyingine, wajailuhu mina almursalin, tutamjalia miongoni mwa mitume. Hapa amri mbili, ardhihi wa alqihi fil yam, alafu nahi mbili, kukataa la takhafi wala tahzani. Ahadi mbili, inna radduhu ilayki wajailuhu min almursalin. Ndio hapo. Alafu baadaye wakati kishamweka, anaambia mwanae ya kike fuatie, ufuate, utizame sanduku linakwenda wapi, ukingoni mwa bahari. Alafu waasbaha fuadu ummi Musa farigha, hapo ndio ikaja kwamba nini, inkada latubdi bihi, hata kuitoa siri, lakini tumefunga moyo wake tukamtia nguvu, laula rabatna ala qalbi litakuna mina almu'minin. Kwa hivyo hapa na inapokuwa katika surat Ibrahim imetaja wa afidatuhum hawa, watapoona adhabu za motoni hata vifua vyao vinakuwa vitupu, uoga mtupu. Subhanallah. Kwa hivyo hapa aya hii Mwenyezi Mungu anasema rabatna ala qulubihim, tukatia nguvu nyoyo zao. Na hapa tofauti baina fuad na qulub. Qulub zinakuwa tupu za desturi, lakini zo kwanza damu kuchemka na hofu na huzuni kuingia, ikawa inasababisha moyo kupiga kwa nguvu. Hapa ndio inageuka min alqalb ila fuad, kama nilivyoelezea mufasirin. Inapoanza asair bidam, damu inakwenda mbio inazunguka, halafu inakuwa fuad. Kama asbaha fuadu ummi Musa, haijawa qalbi tena. Qalbi ilikuwa na wasiwasi na hofu na nini, imekuwa fuad, na ikawa farigha. Hapo ndo kabisa kwamba ndo tayari mtu anaweza kufanya jambo lolote, anaweza hata kujiua kama suicide. Lakini hiyo ndo imani inamrejesha mtu nyuma. Kwa hivyo hapa inakuja fuad hapa au nini qalb hapa, sio warabatna ala qulubihim, hawajafikia stage ya kwamba ifikie kwamba la ala afidatihim, la afidatihim hawa la. Hapa warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu, wamesimama na kusema rabbuna, mola wetu, rabbu samawati wal ardh, ni mola wa mbingu na ardhi, lan nad'ua min dunihi ilaha, hatutomwabidi mwabudu Mungu yoyote ghairi ya Allah abadan. Na haya waliposimama kidete, na hii dalili ya aya kuonesha kwamba wakati kabla hawajakimbia na wana Wanazozana katika masala ya uungu, vijana walisimama kidete kwa kusema hivi hapa, na tukawatia nguvu wakati huo, wajue kwamba katika haki napigana nao hawenye kuabudu wasiokuwa Allah, wanaabudu masanamu, wanaabudu chochote. La, semeni haki wala msiogope, nami niko pamoja na nyie. Ndio hapo rabatna ala qulubihim idh, wakati fi almadhi, idh qamu, waliposimama. Na hii neno qamu ikija inaonyesha kwamba kulisimamia jambo, kwa kubeba responsibility, jukumu. Idh qamu faqalu, wakasema, wamesema nini? Rabbana faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardh, Mola wetu ndio aliumba mbingu na ardhi. Lan nad'u min dunihi ilaha, nyinyi mnakaa na miungu yenu hiyo zenu, sisi tushakupeni ndani, hatutomomba min duni llahi ilaha yoyote kabisa. Laqad qulna idhan shatata, ikiwa sisi tutafanya kama mnafanyie, itakuwa tumesema uovu ulioshatata, uliopindukia mipaka. Ikiwa tutafanya hivyo itakuwa shatata, tajawazna alhudud, itakuwa tumevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Idhan sisi hatuko tayari kufanya kama mnaofanya nyie. Lan nad'ua min dunihi ilahan laqad qulna, pindipo kama tutafanya kumwabudu ghairi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa laqad qulna idhan, itakuwa tumesema shatata, maneno yaliyopindukia paka. Ama haulai, kwa watu wao, haulai qaumuna, kaumu yetu. Ni haya maneno kabla ya kukimbia Story inaanza nahnu naqussu alayka haulai qaumuna, hawa watu wetu hawa, ittakhadhu min dunihi aliha, wamejichukulia ghairi Allah, duni Allah, wamejichukulia aliha, chunguzi ilah mmoja, aliha miungu mingi. Ittakhadhu, wamejichukulia min duni Allah, min dunihi, he dhamir yaja ila Allah, min duni Allah, ambayo sisi hatuwezi kuchukua Mwenyezi Mungu. Faqala rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi, lakini hawa wamechukua min dunihi aliha, miungu mbalimbali, kila mmoja na Mungu wake. Sawa, ittakhadhu min duni aliha laula yatuna alaihim bisultanin bayin, lau wakati wao wanaabudu hiyo miungu yao wangetuletea na dalili iliyokuwa yenye kubainisha ukweli wa miungu yao. Kuna dalili gani? Kuna vitabu gani vilivyoshuka? Lete dalili yoyote, nyie wenyewe mmevitengeneza, nyie mmekuwa bora kuliko miungu mliotengeneza kwa mikono yenu. Dalili zenu zote zinavunjika hapa. Asemeni ameshuka kwa Mwenyezi Mungu. Miujiza gani inaonyesha? Allah anaposema kaumba mbingu na ardhi, yuko yote mwingine anaweza kunini akasema mimi ndio niliumba, si ataonekana mpumbavu? Kwa hivyo hata Makureshi wanapoulizwa nani kaumba mbingu na ardhi, la yaquluna Allah, asma Allah. Sababu kwa mnaabudu misanamu? Kwa sababu yukaribuna ila Allah zulfa, watupelekee salamu zetu kwa Mungu. Sasa hatuwezi kumkabili Mungu moja kwa moja, lazima wasita njia wasita vitu mtengeneza wenyewe. Yani hata maanake hakuna sultani bayin, hakuna proof ithbati yenye kubainisha ukweli wa maneno yao wanaosoma. Lau yatuna alaihim bisultani bayin, lau wangetetea maneno ya kubainisha ukweli wao, lakini hakuna. Faman azlam min man mimman min man, maneno mawili, mimman neno moja. Faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Faman azlamu min, ni nani aliyedhulumu zaidi min kuliko yule man, yule ambaye ittakhadha mimman iftara ala Allah. Ka iftira, kuzusha kisa chochote, maneno yote ya uongo, uzushi. Iftara ala Allah kadhiba, amezusha juu ya Mwenyezi Mungu maneno ya kidhib, ya uongo. Nani alikuwa kadhulumu zaidi kuliko wao? Ni wao. Kwa hivyo tutapitia aya hii tena inshallah, ili tuweze kuconnect na aya zinazofuatia kesho inshallah. Hadha wallahu a'lam.